إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba ya leo ni unwani inayosema asbabu ijramu shabab, asbabu ijramu shabab. Hii ndio unwani ya khutba ya leo. Tumekusudia kuzungumzia khutba iliyo na unwani inayosema sababu za vijana kuwa wahuni, sababu zilizopelekea vijana kuwa na tabia ya kihuni. Ningelipenda kwa kila aliyehudhuria katika khutba hii aisikize khutba hii kwa makini, kwa sababu swala la vijana kuwa wahuni ni swala ambalo limekuwa na changamoto katika hali ya kukabiliana nalo. Nadhani kule nyuma zamani tuliwahi kuzungumzia sababu zinazopelekea watoto kuwa wajeuri, ikawa watoto wale hawatumiki, wana majibu mabaya na wana utundu hivi. Tukaeleza sababu zinazopelekea watoto kuwa watundu, wanakuwa na kibri. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia sababu zinazopelekea vijana kuwa wahuni. Na tunaposema wahuni tunakusudia ni ile hali ya kijana kuwa na tabia ya ukatili au uporaji au kuwa jambazi au mbakaji pia au aliyezama katika mihadarati. Yote hayo yanamwagika katika swala la uhuni. Kwa hiyo unaposikia kijana yule ni muhuni, bimaana anaweza akawa ni katili, anaweza ikawa ni jambazi, mporaji wa kimabavu, akawa pia ni mbakaji, au pia aliyejiingiza katika swala la utumiaji wa mihadarati. Hii ndiyo maana ya mtu kuwa ni muhuni. Sote tunafahamu ya kwamba hakuna mtoto yeyote ambaye amezaliwa akiwa na sifa kama hiyo ya kihuni, bali sifa hii na tabia hii ni miongoni mwa sifa muktasiba za kuchuma. Mtoto anapozaliwa hazaliwi akiwa ni jambazi wala ni mporaji wala ni mbakaji au ni mtumiaji wa mihadarati, la, bali huzaliwa akiwa kamili. Kwa hivyo vitu hivi ni vitu ambavyo kijana yule amepata kuvipata katika ulimwengu huu. Laqad dhakara alquran, naomba usikize kwa makini.
Swala hili tumeeleza mwanzo limekuwa lina changamoto na ni kana kwamba ni donda sugu ambalo limekosa dawa. Angalia, laqad dhakara alquran alkarim, Qur'ani tukufu imeeleza ya kwamba anna al-insan ala nawaini, wanadamu wako sampuli mbili. Hunaka al-insan kal-insan, kuna mwanadamu kama mwanadamu, yani mwanadamu kama mwanadamu. Wal insan kalhayawan, alafu kuna mwanadamu kama mnyama. Kwa hiyo wanadamu katika Qur'ani wamegawanyika vikundi viwili. Msione ajabu kusema hivyo. Kuna mwanadamu ambaye ni mwanadamu haswa, alafu kuna mwanadamu kama mnyama. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyobainisha vigawanyo vya wanadamu. Wanadamu hawa kama wanyama wamepigiwa mfano kama wanyama kumi. Wanyama kumi. Kuna mwanadamu yeye ni kalhimar, yeye ni kama punda yule wa nyumbani. Alafu yani wanadamu kama wanyama, wanyama hawa kumi. Alafu kuna mwanadamu kalhumur, wanakusudiwa wale pundamlia wa porini. Si unaona katika Qur'an anasema kamathali lhimari, mfano wao, mfano wa wanadamu hawa, mfano wao ni kama mfano wa punda. Kwa hiyo wapo wanadamu ni kama punda. Alafu kuna wengine kalhumur, kama pundamlia wale, kaannahum humurum mustanfira, wao ni kama mapundamlia yanayokimbia porini. Alafu kuna wanadamu kalkalbi, kama mbwa, famathaluhu kamathalil kalbi, imetajwa katika surati Al-An'am, mfano wao ni kama mfano wa mbwa, wao wako kama mambwa. Wal akhar kalankabut, na wengine ni kama spider, wale mabuibui. Wal akhar kal an'am, wengine kama wanyama hoha. Al-an'am wanaotajwa ndani ya Qur'ani kamathali al-an'am, wao ni kama wanyama hoha. Wanyama hoha huwa na wanyama sampuli nne: ng'ombe, ngamia, kondoo na mbuzi. Kwa hiyo wapo wanadamu kama ng'ombe, kuna wengine kama mbuzi, wengine kama kondoo, wakati wengine kama ngamia. Ulaika kal an'am, Allah sema hao ni kama al-an'am, wanyama hoha, wanyama sampuli tatu. Na wengine kalkirji, wao ni kama tumbiri, mayonda yale. Na wengine kalkhinzir, wengine ni kama nguruwe. Yote haya yametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa mnaweza mkapatana na watu hawa katika jamii mkavurugana. Wao kazi yao sio kuleta maendeleo katika jamii, bali wao ni kuleta vurugu, kwa sababu Allah amekwisha wafananisha kama wanyama hao. Kuna yule pale ni ngamia, mwingine nguruwe, kalqiradata wal khanazir, kama mayonda, wengine kama nguruwe, na wanyama kama hao waliotajwa katika Qur'an. Kwa hiyo kuna mwanadamu kama mwanadamu, alafu kuna mwanadamu kama mnyama. Fal insan, mwanadamu wa kawaida anapotoka katika tabia ya kibinadamu, basi mojawapo kiuhakika mwanadamu huyu moja kwa moja ataingia katika tabia ya kinyama. Fayafalu al-umur, na hapo sasa mwanadamu yule anaweza akafanya jambo ambalo akili inashindwa kuamini kwa nini alifanya hivyo, kwa sababu ametoka katika mazingira ya kibinadamu akaingia katika mazingira ya kama mnyama. Na mpaka Allah asema bal hum adall, mwanadamu anapotoka katika mazingira ya kibinadamu anakuwa ni mbaya zaidi.
kuliko hata huyo mnyama. Niliwahi kusikia ripoti moja, hata nishawahi kueleza taarifa ya habari imegonga katika vichwa vya habari. Bwana mmoja amchinja mkewe na kumkatakata mapande na kuweka minofu katika sufuria na kuichemsha ili tayari ale. Sasa huyu anakuwa ni mwanadamu wa kawaida, naye ameshikwa na polisi, anaulizwa kwa nini, anasema nilikuwa amenikasirisha sana, nimemuua ili nile, yani amemuua ili amle. Sasa mwanadamu anapotoka katika mazingira ya kibinadamu anakuwa ni ashad bal hum adall, anakuwa ni mbaya zaidi kuliko hata yule mnyama aliyeshabihishwa. Fakathratul ijram, kukithiri kwa wahuni kunaleta athari tatu. Yani wahuni wanapokuwa wamejaa katika sehemu, basi ile sehemu itapatwa na athari haya na mambo matatu: faqdul amn, kutakosekana amani; wa yurithul khawf, watu wataishi maisha ya hofu; wa yuakhiru tatawurat, na pia itarejesha nyuma maendeleo, kwa sababu mwenyewe wafanyakazi umejinulia kijisimu chako, ukipita katika kichochoro tayari wahuni hao washakupokonya, wamekurudisha nyuma kimaendeleo. Mwenyewe umepata mshahara wako, uelekea nyumbani, wahuni hao tayari wamekupokonya. Kwa hivyo maendeleo yako yanarudi nyuma. Kwa hivyo upatikanaji wa wahuni katika sehemu inasababisha amani inakosekana na hofu inaingia na pia maendeleo yanarudi nyuma. Lidhalika, kwa sababu hiyo ndio maana utaona serikali na kila nchi inaenda mbio kuwashika hawa wahuni, wakusanywe na hatimaye wakaekwe katika mazingira fulani, ima gerezani wakafungwe maisha huko, au wafungwe kwa muda, au wengine wanahukumiwa hata kunyongwa. Kwa sababu gani? Ni watu waharabu, yani watu waharibifu, wanarejesha maendeleo ya nchi nyuma, na pia wanakosesha watu amani, watu wanaishi katika maisha ya hofu. Kwa hiyo nchi mbalimbali zinapanga kila mikakati ya kuwashika hawa wahuni na hatimaye kuhukumiwa, kuingizwa katika jela, wakae huko ili watu waishi kwa amani. Leo unaona kila uchao inapofika usiku tuona gari la polisi la zunguka zunguka, la tafuta nini? Huenda la tafuta hao wahuni ili wakusanywe, wapelekwe mbali na jamii, ili watu waishi kwa amani na hofu iondoke. Walakin sual alladhi yatrahu nafsa, lakini swali linalojitokeza hapa, limadha la yantahi hadha alijram, kwa nini uhuni hauishi katika jamii yetu hii? Bado tunasikia sehemu fulani watu wamekatwakatwa na mapanga, sijui fulani ameporwa, fulani ameuawa na fulani, fulani amebakwa. Kwa nini vitu hivi bado vipo wakati serikali ipo na washikadau doria wapo wanazunguka kila uchao? Ni kana kwamba tunapigana na malaria na tunamwacha yule mbu, kwa sababu hata ukiangalia kuna mashirika jamaia ya kupambana na maradhi ya malaria, lakini hatusikii kuna shirika la kupambana na mbu. Kwa hivyo kuna watu wanapigana na maradhi na kuna wale wanahitajika wapigana na vile vyanzo na vianzilishi vya maradhi. Sasa sisi tunakimbilia kutibu yale maradhi, lakini hatuangalii kisababishi. Hivi haya malaria yasababishwa na nini? Au itakuwa twatibu tu twatibu wakati mbu angalipo? Kwa hiyo ilihitajika tupambane na huyu mbu, kwa sababu mbu tukimzuia basi itakuwa tumezuia maradhi yale. Lakini ikiwa twapambana na haya maradhi, twatumia dawa, alafu twarudi twalala nje ya neti, twauma na mbu, tunarudi pale pale. Sasa leo ndio maana tunaona uhuni ungalipo, ni kana kwamba sisi tunapigana na haya maradhi ya wahuni, Lakini hatupigani na hivyo visababishi vya uhuni. Qadiman qalu, zamani wahenga walisema maarifatu asbabu almushkila, unapojua chanzo cha sababu ya tatizo ni mojawapo ya nusu ya tiba. Unapojua ala, kumbe hii ndio inasababisha, basi ni nusu ya tiba. Na ndiyo maana katika khutba hii tumeamua kueleza sababu zinazopelekea uwepo wa uhuni. Kwa nini vijana wanakuwa wahuni? Watafiti mbalimbali walianza kufanya utafiti kutafuta sababu zinazopelekea vijana kuwa katika tabia ya kihuni, baada ya kwamba wote wamekubaliana hakuna mtoto aliyezaliwa akiwa na tabia hiyo. Kwa hivyo kuna sababu za kimsingi zilizowasukuma vijana wale kuwa katika tabia kama hiyo. Tafiti zikatolewa, ikapatikana hunaka sab'atu asbabin raisiya, kuna sababu saba kubwa kuu zilizopelekea vijana kuwa wahuni. Lakini kwa sababu ya wakati, kuna sababu zaidi ya hizo saba zilizotajwa, lakini wakasema sababu saba ndio sababu kuu zilizopelekea vijana kuwa wahuni. Lakini kwa sababu ya wakati nitajaribu kutaja sababu tatu, kisha hizo nyinginezo inshallah tukipata wasaa tutakuja eleza miongoni mwa sababu zilizopelekea vijana kuwa wahuni. Sababu ya kwanza iliyopelekea vijana kuwa wahuni, wasema suu mustawa al-aish au al-faqru, ni umaskini. Umaskini ni mojawapo ya sababu kubwa iliyowasukuma vijana kuwa katika tabia ya kihuni. Ripoti iliyotolewa inaashiria asilimia kubwa ya vijana ambao walijiingiza katika uhuni, asilimia kubwa ni wale ambao wametoka katika jamii ya kimaskini. Ndio maana wakasema alfaqru, ufukara au maskini, umfanya kijana akajisukuma katika kutafuta maisha mapema, kwa sababu inabidi wakati mwingine kijana yule aache kusoma. Mfano, alikuwa anasoma shule, inabidi akatize masomo yake kwa sababu fee ya shule imemshinda. Sasa baada ya kukatisha masomo yake, ndipo sasa anajiingiza katika swala la uhuni. Wasema wengi wao waliomo humo utapata ni wale ambao hawakuendelea na masomo yao, kwa sababu kawaida ya mtoto anapokosa kile anachohitaji, basi utafuta njia mbadala ambayo itamsaidia kuweza kupata kile alichokikosa, na hapo anajiona ya kwamba ana haki yeye kufanya hivyo maadamu amekikosa kile ambacho alikuwa anakitaka, na hapo ndipo mtoto anajiona ameingia katika swala zima la uhuni. Kwa mfano, mtoto anaenda skuli. Mtoto huyu anaenda skuli, hana baadhi ya vifaa vinavyohitajika. Mfano, hana baadhi ya madaftari au labda kalamu pia hana, kwa sababu wazazi wake hawajamnunulia hivyo, au labda wamemnunulia lakini amevipoteza. Kwa hiyo mzazi asema, maadamu mimi nishakununulia kalamu na umepoteza, nenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto yule anaenda skuli akiwa hana kalamu au saa ingine hana baadhi ya madaftari, yuko darasani. Kisha baadaye mtoto yule anaona kalamu, yeye anahitajika aandike, lakini hana kalamu. Hebu niambie, mtoto huyu akiiona kalamu ya mwenzake imesaulika juu ya dawati, tayari mtoto yule ataichukua ile kalamu ili kufidia ile kalamu ambayo ameikosa. Kwa hiyo ataichukua ile kalamu aifiche ili aitumie kuandikia, mwalimu asimchape. Na huu ndio mwanzo wa yule mtoto kuanza kujiingiza katika swala la kuchukua chukua vitu vya wenzake mle darasani, kwa sababu hana. Kwa hiyo akiona kalamu pale Anaichukua. Lakini angelikuwa nayo ile kalamu yake, hangelichukua kalamu ya mwenzake. Kwa hiyo mtoto yule anaanza kujifunza polepole kuvichukua vitu vya wenzake kwa kuwa amevikosa kutokamana na hali ya umaskini wa kinyumbani. Ndio maana wakasema famal hal, basi mtoto huyu atasaidika vipi? Wasema hii inarudi katika swala la kupigana na kupambana na umaskini. Itumike kama vile Uislamu ulivyoeleza ni njia gani za kupambana na umaskini, kwa sababu kila nchi inaenda mbio kuondosha hili janga la umaskini, kwa sababu kweli lina matatizo mengi, linaleta maafa mengi katika jamii. Wakasema katika mtazamo wa Kiislamu ilihitajika wale matajiri wangelitoa zakaa vile inavyohitajika, wakatoa na sadaka, ili zakaa hizi ziwaendee hao mafukara na maskini, basi kungelikosekana ufukara. Lakini kwa kuwa hawatoi, matajiri inafika wakati wa kutoa zaka hawatoi. Ukisoma historia kule nyuma ya kwamba kuna kipindi zama za makhalifa waliotangulia, kuna kipindi maskini walikosekana kwa sababu zaka ilikuwa inatolewa zaka, maskini wanaitwa wanapewa zaka ile, wakahakikisha umaskini ukaisha kiasi ya kwamba zaka ilikoswa wa kupewa. Kila maskini, kila ambaye alidhaniwa maskini alisema ninacho. Lakini katika zama zetu hizi swala la zaka halitolewi. Kwa hivyo umaskini utakuwa bado upo. Lakini ya laita ingelikuwa matajiri wanatoa zaka vile inavyohitajika na wanatoa sadaka vile inavyohitajika na zaka ile inawafikia watu wanaohitajika, basi hakungelipatikana katika jamii ya Kiislamu watu wanaoitwa mafukara. Na pia ijadu baitil mal, njia nyingine ya kupambana na umaskini, kuwepo na benki ya Kiislamu. Baitul Mal ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za makhalifa waliotangulia. Kulikuwepo na nyumba ambapo nyumba ile ndani mwake mlikuwa mnahifadhiwa mali ya zaka. Yule aliyekuwa na shida alijua pa kukimbilia. Lakini niambie leo wewe hapo umepatwa na shida ya 1000, utaenda kwa nani? Ukienda benki kule wanakuwekea na riba. Lakini zama za utawala wa Kiislamu palikuwepo na kitu kinaitwa Baitul Mal. Muislamu yeyote aliyepatwa na matatizo ya kidharura alikimbilia hapo na alipata msaada. Lakini leo kwa bahati mbaya, la wujuda li Baitul Mal, hakuna Baitul Mal. Kwa hiyo wewe ni uhangaike na maisha yako. Lakini endapo itakuwepo Baitul Mal, basi ni njia mojawapo ya kuweza kupambana na janga hili la umaskini. Njia nyingine ya kupambana na janga la umaskini, adamu iknasi al-amwali bila tasarrufiha. Ni ile hali watu waache mambo ya kulimbika mali, wanazificha, hawazitoi. Mtu anakuwa na mabilioni ya pesa ameyalimbika ndani ya benki, watu wanamaskinika huku. Yaleta basi azitoe azitumie, pesa izunguke. Lakini huyu ameweka, yule ameweka, yule ameweka, mwisho wa siku hakuna pesa bana, nchi haina pesa, lakini watu wamelimbika pesa. Kwa hiyo huu mlumbiko wa pesa unasababisha janga la umaskini. Ndio maana katika Qur'ani yote haya yanaeleza ni Allah ameyaeleza utaratibu huu. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Ewe Muhammad, wape bishara ya adhabu kali hao walio na tabia ya kulimbika fedha na dhahabu, kazi yao kupata limbika, pata benki, benki. Wakati wengine wanakufa na njaa kule, kisha baadaye anakufa, ima benki inafaidika au kunakuwa na pesa haitoki, watu wanamaskinika. Kwa hiyo janga la umaskini halitoisha ikiwa watu fulani watakuwa wanalimbika mali fulani, hawaitoi, japo basi waitumie, lakini iwe inazunguka.
Hii ndio hali, hii ndio suluhisho ya kuwatoa, kuwafanya wale watoto wasijikute wako katika hali ya umaskini wakajiingiza katika swala la uhuni. Sababu ya pili iliyopelekea vijana kuwa wahuni, sababu ya pili, adamu muaqabatihim kama yambaghi, ni kwamba hao wahuni serikali haiwaadhibu kama vile inavyotakiwa, ndio maana uhuni unaendelea tu. Fanara alhukuma, tunaona utapata labda serikali inawashika inawatoza kitu fulani, wanaachiliwa. Mtu ameua, amemuua mwenzake, lakini anashikwa kidogo anaachwa. Amepatikana na mihadara, ashikwa ameachwa. Ameiba, ashikwa anaachwa. Kwa hivyo uhuni utaendelea kuwepo maadamu serikali haiwapi adhabu hawa vile inavyostahiki. Na hii ndio hali yetu ilivyo. Falau anna almujrim, lau kama muhuni anayeua naye akashikwa akauawa, na yule anayebaka akapigwa mawe hadi kufa, na jambazi anayeiba akakatwa mkono, la asbaha alhayatu aminan, watu wangeliishi kwa amani, kama qala tabaraka wa taala, kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'ani, walakum fil qisasi haya, hakika kule kulipiza kisasi mtaweza kupata maisha mazuri. Ukiangalia katika surati Al-Maida, Allah asema subhanahu wa ta'ala, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasula wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfahu min al-ard, ya kwamba hao wanaofanya ufisadi katika nchi wakawa wanashika watu wanawaua, wanapora mali za watu, wafanyweje? An yuqattalu, wanapopatikana wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, waambwe msalabani, au yunfahu min, au tuqatta aydihim, au ikatiliwe mbali mikono yao hiyo inayotumika kuibia watu, wa arjulihim, na pia miguu yao ikatwe, tuone kama watafanya huo uhuni. Au yunfahu min al-ard, au waondoshe katika jamii, wakafungwe magerezani humo wasitoke, watu wataishi kwa amani. Na hii ndio utaratibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta. Kwa hivyo leo kwa bahati mbaya muhuni anafanya uhuni wake, anashikwa na polisi, anatoa hongo, huyo ashaachiliwa, anarudi mtaani. Msione hawa wahuni wote ya kwamba hawajawahi kushikwa. Aghlabu ya wahuni wote tayari washawahi kushikwa, bimaana wakaachiliwa, wakaendelea na uhuni wao. Kwa miongoni mwa sababu za vijana kuendelea kuwa na uhuni wao ni kwamba serikali haiwapi adhabu stahiki, ndio maana wanarudia katika ule uhuni. Suluhisho la tatizo hilo ni kuwepo na sheria kali kama sheria ya Kiislamu. Sheria ile ifatwe na rushwa isikubaliwe hapo, vinginevyo basi uhuni utaendelea kuwepo. Ndio maana tutasema ingelikuwa sheria ya dini ingelikuwepo, mbona watu wangeliishi kwa amani? Mwizi akiiba kwa mara ya kwanza anakatwa kiganja cha kulia, akiiba kwa mara ya pili kiganja cha kushoto, kwa mara ya tatu anakatwa kiganja cha mguu wa kulia, kwa mara ya nne anakatwa kiganja cha mguu wa kushoto. Sasa ataiba vipi? Akiiba tena hapo ikawa sasa anaiba kwa vigutu vya mikono yake, yuktalu sabran, huyu mwisho atauawa kutokamana na hali ilivyo, ili watu waishi kwa amani. Hii ni kwa sababu ya kuweka sheria ile, watu waishi kwa amani. Lakini kama sheria haipo, basi watu bado wataishi kurudi nyuma. Kila ukifanya hivi ushaibiwa vitu vyako, unarudi nyuma, mara amani haipo, hofu inajaa. Sababu ya tatu inayopelekea vijana kuwa wahuni, baada ya kwamba tumetaja sababu ya kwanza ni umaskini, sababu ya pili ni mwendelezo wao katika uhuni ule, kwa kuwa hakuna sheria inayokuwa kali juu yao, kwa hiyo wanaendelea na tabia hiyo. Lakini hata hivyo, sababu ya tatu, faqdul wadhifa, Ni ukosefu wa kazi au ajira. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Khutba ya leo ilikuwa ina unwani inayosema asbabu ijrami shabab, sababu zinazopelekea vijana kuwa wahuni. Tumetaja sababu ya kwanza ni umaskini. Sababu ya pili ni kwa sababu hakuna sheria inayowaadhibu vizuri hao wahuni ili kuweza kuacha uhuni wao. Sababu ya tatu tumetaja ya kwamba sababu ni saba, lakini kwa khutba hii ya leo nitaishia kutaja sababu tatu, ambaye ni hii sababu tunayoimalizia katika khutba ya pili. Sababu ya tatu ni faqdul wadhifa au al-amal, ni ile hali ya vijana hao kukosa ajira au kukosa kazi, ambayo itawapelekea ila faraghi daim, watakuwa wamekaa faragha, hawana shughuli yoyote. Kwa hivyo hapo wana nafasi kubwa kujiingiza katika magrupu ambayo yasiyotakiwa, ambapo sasa kwa kuwa amekosa ajira, hana kazi yoyote, hana pesa, inamsukuma yeye kutafuta njia za shortcut. Anaona sasa, kumbe mimi nikikaa katika kichochoro na kumvizia mtu anayepita tayari najishindia simu ya 7,000, naenda nauza 5,000. Kwa hivyo kwa siku moja nimepata 5,000, kuliko nifanye kazi hiyo 5,000 ningelipata labda baada ya mwezi. Kwa hiyo anaona kwa kuwa amekosa kazi, hana ajira yoyote, yeye anajiingiza katika swala hilo la uhuni, la kujitafutia riziki katika njia za mkato. Kwa hivyo anaua, anashika kabari na anajishindia hilo, na anajipatia motisha kutokamana kwamba amefanikiwa katika njia nyepesi ya kujipatia mali katika njia ya haraka sana. Sasa changamoto hii suluhisho lake ni kwamba vijana wafahamishwe juu ya swala la kujitegemea wao, wala wasitegemee kuajiriwa. Sababu leo kila aliyesoma amekaa eti anasubiri aajiriwe. Hili ni swala ambalo limepitwa na wakati. Zamani kulisemwa someni mpate kazi, lakini hivi sasa soma ukae. Sababu zamani watu walikuwa ni wachache labda, kwa hivyo kila aliyesoma zamani alijishindia kazi, lakini hivi sasa soma ukae nyumbani. Sasa ni kwa bahati mbaya wengi wetu tumejawa na ile fikra ya kwamba mpaka ukishasoma ni uajiriwe. Vijana wafahamishwe katika swala la kujiajiri wao wenyewe, biannahum yastati'una biinshai amalihim, waambiwe kwamba wao wanaweza wakajianzishia ajira yao binafsi, wasikae wakisubiri serikali iwaajiri, ya kwamba tutatafuta ijara, tutatafuta kazi, hatupati. La, ndugu yangu, inatakiwa utafute basi njia ya pili ya kujiajiri. Na pia wafundishwe waondoshe haya, sababu leo watu wamekataa kufanya kazi fulani, akiona haya, nitaonekanaje mimi, nitakuwaje mimi nimesoma alafu leo naonekanaje hapo? Na ya kwamba wafundishwe waache swala la kudharau kazi yoyote, kwani ile kazi yako unayoifanya hata kama ni duni, ndiyo kazi yako hiyo ni nzuri. Ukiangalia baadhi ya matatu imeandikwa usidharau kazi yangu, hiyo yako hainilishi. Kwa hivyo Muislamu, kijana wa Kiislamu asidharau kazi na aondoshe haya. Maadamu amesoma lakini amekosa ajira, akaishia labda kufanya ajira ndogo ndogo, hata kama ni kuchoma viazi, yani mtu ajiajiri. Mmoja kati ya walimu wangu alikuwa asema, siamini kwamba mtu atakaa aseme hakuna kazi hii Kenya, hakuna kazi. Zipo, ni kwamba wewe unachagua kazi, lakini kazi ipo, wewe jiajiri. Ni vijana wangapi alipata mtaji mdogo tu shilingi 3,000, akaenda akanunua tray ya mayai, Akachemsha, akazungusha, mwisho wa siku amepata pesa. Wewe unakaa unasubiri siku nzima uajiriwe na upati lolote. Ni kwa nini unajizuia wewe kufanya kazi ile? Ni kwa sababu unaona haya, nitaonekanaje mimi nazungusha bajia, nazungusha viazi, nazungusha chai. Kuna vijana wazungusha kahawa na maandazi. Wewe unakaa kibarazani, hakuna kazi, wenzako wachemsha kahawa. Sio pesa nyingi, sio pesa nyingi. Niliwahi kutoa mfano, bwana mmoja alinijia, ustadhi bana, yeye kila siku uomba omba, kiufupi anaomba omba. Nikamketisha nikamwambia, fanya hivi, badili ya kila siku kuomba omba 10, si mimi nikupe kiasi fulani cha pesa ukanunue mayai uchemshe uzungushe, utakuwa unajipatia kipato, takupa sufuria ni nini. Akaniambia sawa, lakini baadaye hakuja kwa sababu alijua nitamfuatilizia. Lakini kazi ipo, ni mtu tu anachagua kazi. Kwa hivyo hili swala la uhuni linasababishwa pia na ukosefu wa ajira. Sasa ni vijana waambiwe tu kwamba hili swala la kuajiria limepitwa na wakati. Ukiajiriwa fabiha wa ni'ma, ni kheri. Kama ukuajiriwa, tafuta njia mbadala, tafuta, mwendee mtu akukopeshe japo 1000. Tuliambiwa zamani, alikuja Mchina Mwafrika, ikawa anamuomba, naomba pesa, na Wachina wanaojulikana ni wagumu sana. Akamwambia wataka pesa, njoo. Wakaenda sokoni, Mchina akanunua ndoano. Niliwahi kutoa mfano, akanunua ndoano, twende baharini. Akamwingiza katika mtumbwi, wakaenda baharini. Ikawa yule Mchina anavua samaki akiziweka katika mtumbwi wake, yule Mwafrika akimsaidia. Haya, wakavua samaki. Akamuuliza, nimenunua huko au nimepata bure? Ah, nimepata bure, twende sokoni. Wakasaidiana, wakauza wale samaki, Mchina akapata pesa. Ambia, si unaona nimepata pesa, chukua ndoano, wewe nakupa ndoano. Hata hakumpa hata samaki wala pesa, kafanye vile nilivyofanya. Kwa hiyo naye akafanya hivyo, yule bwana akafanikiwa. Kwa hivyo kazi zipo, ni mtu anachagua kazi, anajiangalia, mimi nimesoma mpaka hapa, hii kazi. Kwa hivyo anasubiri zile za ofisini za kiti kuzunguka, hiyo utasubiri sana, wasomi ni wengi. Leo kampuni ikitangaza tunahitaji wafanyakazi 100, watakuja 10,000 pale, kila mmoja ana kila vyeti vya kuhitajika pale. Kwa hivyo hawa vijana wakusanywe, waambiwe sasa hivi sasa wajifunze maisha ya kujiajiri, na kwamba wao wana uwezo wa kuanzisha mradi wao binafsi, wasikae kusubiri serikali iwatafutie najifa, na ya kwamba waondoshe haya kuona aibu katika kazi zao, na pia wasidharau kazi yoyote, kwani huo ndio mwanzo. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga mbuzi, baadaye akaja akawa mtume. Hata huyu rais wetu, ukisoma historia, hata mwenyewe alikuwa anaeleza alikuwa akiuza nini? Kuku. Na yeye mwenyewe anasema sijawahi kutarajia kama nitakuja wahi kuwa rais. Sema nilikuwa na hope kuwa mwendesha treni, lakini kuwa rais sijawahi. Lakini kimemfikisha nini? Alianza chini kuuza kuku tu, baadaye akapanda daraja. Kwa hivyo lazima mtaka kufika juu anza chini, daraja ya chini chini. Lakini leo mtu anasoma, amepata madigrii, anakaa anasubiri kazi za juu, akiambiwa shika jembe uanze kulima tupalilie, anaona a. Kwa hivyo inabidi anakaa, baadaye anajiingiza katika swala la uhuni akidai kwamba hakuna ajira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurayn wa Ali al-Haydar al-Karrar wa sittati al-baqiya min asharati al-mubashirin bil janna wa jami'i sahaba min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Aqim as-salat.